Welcome back. The Voi NG-CDF is aiming at improving education standards and especially that of science students by equipping several USS and JSS and secondary schools in Voi with modern laboratories. According to Voi Member of Parliament Hamisi Chome, there is need to introduce the students to technology early enough for their future benefit. Hezron Kimari reports from Voi.
Well, the education standards in Voi sub-county are expected to improve. This is after the NG-CDF Voi sub-county constructed several schools and equipped them with a modern laboratory to improve education, and more specifically targeting the science subjects. And now we'll be having time to hear sentiments by teachers and also the MP.
Wazazi wamefurahia, watoto wamefurahia, na wote washikadau wa elimu wamefurahia sana. Hii science laboratory ita improve sana matokeo ya wanafunzi katika somo la science, kwa sababu lab yetu iko na materials ambazo tumezinunua tukitumia pesa ambayo tunapewa na serikali ya infrastructure. Na sasa tunanuia kwamba tutaongezea viti ili viweze kutosha, maana tuko na viti 48 na sasa tunatarajia kutengeneza vingine 22 ili wanafunzi at least wakae vizuri.
Tayari hivi tunahamasisha watoto wetu wakijua kwamba sayansi katika STEM ni kitu ambacho kina uhitaji mwingi sana. Tukijua vyema sasa hivi tabia nchi ni changamoto, na haya yote ni mambo ya sayansi na mambo mengi ambao hawa wanafunzi wetu sasa watajivunia. Tumeona kwamba sasa wana moyo wa kuingia kufanya sayansi kuliko kabla jengo hili halijakamilika. Kwa hivyo tunasema asante sana mbunge wetu, tunasema asante kwa ofisi yako, tunasema asante pia kwa serikali kuu. In other words, we say that we want to teach our children to learn by practical examples. We want to teach them to apply knowledge in the practical affairs of life.
Tumeweka milioni 24.5 mpaka karibu milioni 28.5 ama 29 hivi kujenga maabara katika shule mbili za sekondari na tatu za comprehensive. Mwanyambo ni moja, nyingine ni Voi Comprehensive, tulikuwa juzi Ijumaa. Kesho tukijaliwa tutakwenda Gazi, alafu tutakwenda pale kunaitwa Buguta, na wiki ifuatayo tutakuwa Kambito kuhakikisha watoto katika zile grade 7, 8 na 9 junior secondary school wakati hawajaanza kuogopa masomo haya.
These are some of the initiatives by Voi NG-CDF to improve the education standards in Voi, especially focusing on STEM subjects. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron.